Zaylissa of course amefika hapa akiwa amevalia vazi lake, amependeza sana. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na fashion night hii ya leo na habari zake pia. Habari yako Zaylissa?
Salama.
Mashallah, umependeza pia.
Asante.
Ni staili gani?
Kama unavyoona volcano
Okay. Ah.
Siku zote umekuwa balozi wa Ana Fashion na Ana Collection, I mean, na mara kadhaa tumekuona ukiwa unavaa mavazi tofauti tofauti ambayo wameya design wao. Kuna vazi lolote ambalo lilikuwa kwako la kukushangaza pengine ulipoambiwa uvae ili kwa ajili ya photoshoot?
la taa.
La taa, lile la usiku wako na Manara.
Yeah.
Ilikuwaje? Tupe story kidogo.
Yaani nilikuwa naogopa, nahisi labda ni umeme au ni nini, lakini akanielewesha, akanionyesha the way walivyokuwa wanalitengeneza, so wakanitoa wasiwasi.
Okay. Umekuwa ni mtu wa fashion sana sasa hivi. Ni vazi gani ambalo unatamani kulivaa sasa hivi since unajua mavazi sana sasa hivi?
Amna, sina vazi ambayo nalifikiria kwa sababu mavazi mengi nayavaa na mengi nakuwa surprise hata mimi akiniambia safari hii utavaa hivi utavaa hivi, kwa hiyo yeah.
Ubalozi wako ni wa muda gani?
Hiyo siri ya kambi.
Mara kadhaa tumekuona kwenye mambo ya Manara unakuwepo kumsindikiza, lakini wewe mara kadhaa unakuja mwenyewe kama hivi. Kwa nini kwake unakuwepo, kwako Haji?
Ukiniona niko mwenyewe jua na majukumu mengine ya kikazi, ya kifamilia. Yeah.
Lakini ni kitu gani ambacho unakimiss ukiwa mwenyewe kwenye hizi outing? Kwa sababu ulishazoea kuwa naye.
Na miss yeye uwepo wake. Ehe.
Uwepo wake anachokifanya ni nini? Labda kukuprotect ile watu wasikusogelee na nini?
Ananilinda. Mwanaume ni mwanaume tu, unakuwa safe zaidi tofauti na ukiwa mwenyewe.
Watu wanasema Zaylissa hapendi kuongea sana. Lakini wengine wanasema anaficha makucha yake huyu. Huwa anaongea sana huyu. Kipi ambacho unaweza kuambia watu Zaylissa ni kwamba wewe hupendi kuongea kweli au wanakusema vibaya?
Mimi wanaonijua wananijua, sio mtu wa kuongea sana. Yaani labda tu tumezoeana sana wale watu wa karibu sana, familia, nyumbani I mean, lakini sio muongeaji sana.
Nakumbuka last time wakati ndo unaanza na Haji Manara kwenda kwenye mitandao, alisema kwamba ndoto yako kubwa ni kuwa msanii wa kimataifa na atafanya hivyo. So far mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Inshallah kila kitu kitaonekana, siwezi kuongea.
Pengine kuna siku na wewe utakuja na kampuni yako kwa ajili ya kuigiza?
Inshallah.
Au mambo yamekuwa kibiashara sasa hivi unataka ufungue labda biashara yako mwenyewe?
Hiyo mipango binafsi sasa siwezi kuizungumzia. Chochote ninachofanya kikiwa tayari kitaonekana.
Tunatamani tumpate Manara Junior kutoka kwako Zaylissa.
Inshallah.
Last time alisema wewe ni mjamzito na ulijiita mama Kijacho, ukamwita Manara baba Kijacho, lakini tunaona nguo ulovaa it means umebana tumbo, ni salama kwa mtoto?
Kwani watoto hawabanwi?
Kwa nini ubane tumbo?
Kawaida bwana, kawaida.
So wewe ni mjamzito sasa hivi?
No comment.
No comment on that.
No comment.
Usimbane Manara Junior bwana.
Hamna bwana.
Oh yeah? So far unategemea nini huko ndani kwenye usiku wa fashion?
Nategemea mambo mazuri, watu wamependeza sana. Kila mtu ameitendea haki red carpet, watu yani hivyo wamependeza. Na nategemea kuona vitu vizuri zaidi.
Basi Zaylissa, sisi tukuache ukaendelea na shughuli zingine pia. Lakini hapa pia tumalizie na hili tangu tuanze January mwaka 2024 mpaka sasa hivi Novemba, tunaomba ungetajia list yako ya wasanii wenzako wa kike ambao unasema hawa na mimi kwenye list ya mavazi tumekichafua sana huu mwaka,
Nise yani ambao
ambao unajua kabisa mmekichafua pamoja kwenye mavazi ya fashion kama hivi huu mwaka.
sijui, lakini mimi najua nimekichafua.
Okay,
Ehe.
So ni wewe.
you are number one pale.
Mi kwangu mi namba 1.
Okay, imepita hiyo.
Aha. Imeisha hiyo.
Upo na Volcano hapo.
Namna hiyo.
Aha.
Kwa haraka haraka please, kabla hujaondoka, Zaylissa, kwa haraka haraka gauni inaweza kuwa kiasi gani hilo? Maana inasemekana kwamba wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao pia unavaa too expensive hasa kwenye magauni ya namna hii.
Hili gauni siwezi kuzungumzia gharama zake, nafikiri Ana mwenyewe anaweza akasema, lakini limetengenezwa kwa muda mrefu. Kama unavyoona material yake sio vitu ambavyo tumezoea kuviona. Naona huko nyuma, yani ni vitu ambavyo vya tofauti. Si unanielewa? Kwa hiyo kuhusu gharama nafikiri mwenyewe anaweza akali introduce huko ndani.
Kuna pisi ngapi za namna hii za kutoka hapa fashion?
Za kutoka hapa zipo nyingi, nyingine bado zinatengenezwa, zikiwa tayari tutafanya, tutavaa, tutapiga picha,
Sasa.